Dozen Selection.
Sometimes tunaona anakupost na kuita king. Ukaribu wenu huu labda pengine kuna kitu gani ambacho kinaendelea tukiachana mambo ya muziki na nini? Ni watu ambao pia mara nyingi mnakuwa mnakuwa pamoja, kwa sababu mpaka inafikia hatua nakuita king, kuna kitu nyuma ya nyuma ya nyinyi.
Ni ukaribu tu wa kawaida tu kama wanamuziki. Na sio Harmonize tu, mimi na baadhi ya wasanii wengi sana niko na ukaribu. Lakini tu yeye aliamua tu kuni appreciate na kunipa hiyo unaosema yeye king, lakini ni ukaribu tu wa kawaida kama wasanii tunafanya kazi, kitu cha kawaida tu, hamna chingine ambacho kinaendelea.
Unahisi anavyokuita wewe ni king, una deserve kuwa king?
Kila mtu anaongea kile ambacho
Sasa wewe unavyohisi kweli, mimi nakusaidia hilo swali kwanza.
No, yani kwa jinsi
Wewe unavyohisi huyu kwani hadeserve ni kuwa king?
yeye anataka nijibie yeye mwenyewe.
Ah, sawa.
kama ulivyouliza Beti. Mimi si deserve.
Maana tunaona making wengi lakini
Mimi naweza kukuta wewe king pia.
Ah, lakini hadeserve.
tunamuona Alikiba anaitwa king, tunamuona king of R&B. Yeye Aslay yeye mwenyewe. Kwa unamhoji yeye na mimi deserve kuitwa king.
Na wewe king pia.
Labda
Au sijakaa king king mimi.
no, tunaona hata kwenye bana umevishwa crown, kitu ambacho tunaamini
Lakini ujue ni kitu kimoja ambacho watu tunashindwa kukijua. Ukiwa king sio kwamba eti kila mtu akikuita king, huyu akikuita king ndo yani akupe ule uwezo ambao wewe unafikiria kwenye akili yako. Pengine mimi king huwezi jua pia king wa magari, king wa nini, unajua.
tunazungumzia Bongo Flava.
Bongo Flava pia na tuna making wengi, lakini na mimi pia ni mmoja wa king, lakini kwa upande wangu kwa nyumbani kwangu.
So uliipokea kwa heshima kubwa kutoka kwa Harmonize.
Na nimeipokea kwa heshima sana. Yeah, nimeipokea kwa heshima.
Na unadhani pengine ikifika wakati, sababu kuna wakati mtu anaweza kumrithisha mtu king.
Kwani Harmonize mwenyewe akasemaje jamani?
Sema amekuita mfalme.
Kwani kaniita mimi king? Yaani kwa nini yeye kaniita mimi king? Pengine kuna kitu kaona kwangu. Kwa hiyo siwezi kumnani kuongelea sana.
Yeah.
Pengine kipindi na rekodi wimbo ulimuonesha uwezo kiasi cha yeye kukuita hivyo.
Hapo sijajua kwa sababu kila mtu hawezi kumwambia pale pale, pengine labda kuna kitu aliona pia kwangu.
Lakini mimi naona kwa wasanii wengi sana na ukiangalia, mimi nadhani ni Aslay ni msanii wa pili au wa tatu kati ya wasanii wenye nyimbo nyingi sana.
Kwanza na wa pili.
Eh?
Wa kwanza na wa pili.
Siwajui, lakini mimi namba ninayoijua ni namba ambayo ya mtu ambaye anayenihusu. Namba mtu mwingine siijui na siwezi nikahitaja ni hadharani, lakini najua ni Aslay kama sio wa pili.
Kwa nini sio wa kwanza?
Eh?
Kwa nini sio wa kwanza?
Sasa mimi sina utafiti wangu ambao nimeufanya, ni kila mtu ana utafiti wake ambao nimeufanya, lakini kwa mimi ninavyoona, kwa mahesabu yangu, yeye ni msanii mwenye nyimbo nyingi sana, na sio nyimbo tu peke yake, msanii mwenye hit song nyingi sana.
Hasa kuna kina Bob Marley huko ndio maana sana manyimbo mengi.
Kwa hiyo kama unakuja warehouse pale na unafikiri Aslay anaenda kupiga pale,
Unahisi hicho kinatupa picha gani kwa Aslay? Kuwa na nyimbo nyingi zaidi. Yeah.
ndo king.
Oh.
Hey, sasa unadhani ni picha gani?
Safi sawa.
Anaenda kuperform nyimbo 100 na live band dakika 100. Hapo ndo mtajua uwezo uko vipi.
Nyimbo 100 dakika 100.
Kila wimbo dakika moja.
Kwa nusu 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 wimbo.
Sasa hapo nina depend kwa sababu ni bendi. Bendi ujue ni tofauti na mziki ambao mnaosema mnapiga nyinyi. Bendi sio lazima umalize nyimbo yote. Unaweza kupiga na ukapiga ni kionjo, watu wakala kadanse, mambo yakaendelea. Ukapiga ukafupisha, ukatia na kionjo cha nyimbo nyingine, ukapandisha nyingine juu, lakini nyimbo inakuwa ni moja, lakini vipande vinakuwa vingi. Sasa hapo ushasikia kila nyimbo mkubwa eh?
Lazima kuongeza.
Eh?
Waje kwenye show, waje.